Mpango wa masomo wa dijitali uliozinduliwa na serikali miaka 5 iliyopita ulinuia kuboresha mfumo wa elimu hapa nchini. Miaka kadha baada ya uzinduzi wa mpango huo, mfumo wa elimu ya msingi ya hapa nchini ungali unakabiliwa na changamoto si haba zinazojumuisha miundo msingi duni.
So today we are going to learn about 15.
Katika shule ya msingi ya Lopalekwa, kaunti ya Pokot Magharibi, wanafunzi bado hawajaanza kutumia vipakatalishi licha ya serikali kuanzisha mpango huo katika shule za msingi hapa nchini.
Tulipatiwa laptops 36, 36. Inatosha watoto kwa sababu enrollment walilete kulingana na enrollment. Na mimi na huyo deputy wangu tumekuwa trained kufundisha, lakini kwa sababu ya vumbi kwa darasa inabidi sasa hazitumiki.
Shule hiyo ilipokea vipakatalishi 36 lakini wanafunzi hawawezi kuvitumia kutokana na ukosefu wa madarasa, huku wanafunzi wakisomea chini ya mti.
Hii ndio shule ambaye bado iko nyuma sana, hususan mkiangalia bado ni jengo la udongo.
Ni shule ina mahitaji mengi sana, haina madarasa, haina desks, inabidi tuna desk 20 kwa hiyo standard 1 up to standard 7.
Wanafunzi hao hawawezi kupata rasilimali kama vile madawati na vifaa vingine vya kimsingi.
Madarasa ni matatu, tuna 3 classrooms, ngaje hii mbili ndio tumeanza saa hizi, so tuna share classes.
Again? Very good.
Shule hiyo iliyoanzishwa mwaka 2008 ina walimu wawili pekee walioajiriwa na tume ya kuwaajiri walimu TSC na zaidi ya wanafunzi 200.
Mwalimu mmoja anang'ang'ana tu kufunza leo, wengine wanabaki tu kwa darasa. Kwa hivyo tuko na shida sana ya walimu kabisa kabisa. Tumekaa kama mwaka 6 hivi bila mwalimu ya serikali, ila tu ile mmoja.